Bado tupo viwanja vya Mwembe Yanga kukuletea matangazo mbalimbali, na hii ni Sanga Media TZ. Usikose kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel yetu. Na Ahmed Ally yupo on stage, Ahmed Ally on stage. Naam, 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 naam. Na hii ndo Sanga Media inakupa kinachostahili. Sanga Media inakupa kinachostahili.
Hii ndio Simba, role model wa soka ya Tanzania ni Simba Sports Club. Niliwaambia mwanzoni kabisa msimu huu unaanza, hii Simba ya Mwalimu Fadlu Davids ni Simba hatari ambayo tunayo kuiona leo. Umeona hapa Kibu Denis Prosper, Lionel Christian Messi Ateba, umeona wametupeleka kileleni. Sasa we are happy.
Mna furaha, mmemaliza kundi mkiwa mnaongoza.
Yes, tunaongoza na tunakaa kileleni na hatimaye robo fainali tutashinda, tutakwenda nusu fainali na baadaye tutacheza fainali. Baada ya hapo tukicheza fainali, malengo yetu ni kuchukua kombe la Afrika lenyewe, kombe la shirikisho. Tuna heshima kubwa sana kwa tumefuzu kwa alama 13. Sisi ni Alfa na Omega. Michezo mitatu nyumbani tumeshinda yote. Ile neno kwa Mkapa hatoki mtu, Simba ndio mara pake. Uwanja huu wa Mkapa umejengwa kwa ajili ya klabu ya Simba. Wow, we have a good team, talented. Leo Jean Charles Ahoua alikuwa bora leo. Elie Mpanzu kama angekuwa na umakini na utulivu wa hali ya juu leo angepiga hat-trick. Umeona nafasi tatu ametengeneza nafasi tatu mpaka nne mwenyewe, kwa alikuwa anaweza kupiga hat-trick kwenye mchezo. Habari nyingine ya kufurahisha, Lionel Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanagombania ufungaji bora mashindano haya ya shirikisho.
Dokta, mmeongoza kundi lakini malengo yalikuwa ni kumaliza kileleni na mmefanikiwa kumaliza kwenye kilele. Jambo gani ambalo unaweza ukalisema kwa mashabiki wote wa Simba pamoja na wachezaji?
Tuna timu nzuri sana, timu ya kujivunia, timu ambayo ni bora. Timu hii ya Mwalimu Fadlu imeanza kujijenga vizuri na tumeona ubora wake umedhihirika kwenye soka la kimataifa, maana yake CAF Confederation Cup. Maana yake tuna timu ya kujivunia. Fikiria hii ndio Simba ya asilimia 60 tu ya kujenga. Je, ikifika asilimia 80 itakuwaje? Maana yake hata aje Barcelona hapa atafungwa Benjamin Mkapa. Simba ndio timu pekee ambayo tunajua kutumia uwanja nyumbani. Tumetumia vyema uwanja wa nyumbani msimu huu kukusanya alama 9. Michezo mitatu tumeshinda michezo mitatu yote ya nyumbani. Umeona? Yes, na tumetoa leo clean sheet moja na mchezo wa Bravo pia clean sheet moja. Kwa clean sheet mbili tumewafunga Sfaxien 2-1. Hiyo ndio Simba ambayo tunazungumzia sisi.
Dr. Mpanzu leo ametoa assist yake ya kwanza.
Ni furaha kubwa na aliyepanga alikuwa na nafasi ya kupiga hat-trick leo kama angekuwa na utulivu wa hali ya juu, namna ambapo alikuwa anakimbia kule line, dribbling left with speed with anticipation kwenye eneo la juu, namna ambapo alikuwa na overlap kwenye eneo la flanks ya kulia, namna ambavyo alikuwa anafungua defense. Wow, fantastic! Elie Mpanzu is a man to watch, na I believe in kwamba this guy msimu huu ni moto kote mbali, naomba kabisa kabisa.
Ni moto kuotea mbali.
Mnaongoza ligi na hatimaye mnaongoza kwenye michuano ya kimataifa, mnarudi sasa kwenye ligi. Jambo gani ambalo unaweza kusema kwa wachezaji, namna ambavyo wamekuwa wakipambana kuwapa alama tatu kwenye kila mchezo ambao wanacheza?
Sisi tuwapongeza wachezaji wetu, wamepambana kwa jasho na damu, pamoja na kwamba tumefungiwa kwenda Benjamin Mkapa. Leo walijua wanacheza wanajeshi wao kwa kupigania jukwani hawapo. Dr. Mohamed Hamisi ndiye mzee za Cuba, niko zangu hapa Mwembe Yanga na mashabiki wenzangu tuko hapa, waitamani kutufuta machozi na wao, yes, tuwapigie makofi mengi wachezaji wetu wa klabu ya Simba ambao wamepambana usiku na mchana kuhakikisha leo tunapata ushindi kwa kubaki kileleni kwa alama 13. Watoto wadogo wametoka mapema, watu wazima tumekesha, tunaenda hatua inayofuata.
Wanasema mechi yenu haina nguvu. Ni kweli imekosekana nguvu?
Mvuto leo, rais wa CAF amekaa mezani anaangalia mpira huu. Rais wa CAF Dr. Patrick Motsepe, nilikuwa nawasiliana naye kupitia WhatsApp video call. Mama Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yupo Dodoma, alikuwa anaangalia hii mechi. Unasemaje haina mvuto kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaangalia mechi kama hii? Wanayo wanamheshimisha, wanaheshimisha taifa. Unasemaje mechi hii haina mvuto? Maanake hujui mpira kama ukizungumza hivyo, mechi yao ndio haina mvuto, ndio maana wametoka.
Wametoka, wamemaliza mwendo.
Yes, sisi hao robo fainali. Kifupi ni kwamba jamani, taarifa habari kwa sasa ni habari za kimataifa. Wenzetu Topati hawamo kwenye mashindano. Mwisho wa habari za kimataifa.
Dokta, wapi?
Yes, sisi hao kanyaga, achia, turudi pale ya Cape Town.
Waarabu wanatoka wapi leo?
Waarabu wamekwama kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza wamekwama kwenye good selection ya kikosi chao, namna gani ambavyo wamechagua kikosi cha kwanza nacho dhidi ya Simba.
Eneo la pili wamekosea kule tactical approach ya mchezo leo. Wameanza mfumo wao wa 3 4, ilikuwa ni 5 3 2 kwenye eneo la juu, maana yake wanazuia watu wengi nyuma ya mpira, wanacheza kwenye eneo lao watu watano mpaka sita, katikati pale viungo watatu, mbele wameachia watu wawili kwa ajili ya kufanya counter attack press. Kwa hiyo most of time walikuwa wanakaa nyuma, unaelewa? Wanasahau hii Simba kwa Benjamin Mkapa unashambuliwa dakika moja mpaka sekunde ya mwisho. Tumshukuru mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo kwa sapoti yake kubwa ambayo sisi amekuwa akitupa kama klabu ya Simba, kusajili vizuri wachezaji, kukiandaa kikosi, kulipa mishahara vizuri kwa wachezaji, na sasa hivi Simba imefika timu namba 6 barani Afrika kwa ubora. Ni kwa sababu ya uwepo wa kiumbe anaitwa Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Tumpigie makofi mengi wana Simba, tumuunge mkono Mohamed Dewji Mo aendelee kuwepo. Mwenyezi Mungu ampe uhai na maisha marefu Mohamed Dewji Mo ili Simba endelee kuwa hatari na tishio barani Afrika. Mwaka huu ni mwaka wetu wa kuchukua ubingwa.
Kuonyeshwa uwezo. Simba hajaenda kwa bahati mbaya, Simba hajaenda kwa kubebwa, Simba anaenda kwa uwezo. Huu ndio uwezo halisi wa Simba. Hii ndio timu kubwa ya Simba Sports Club unaiona. Yeah.
Mchungaji, msemaji Ahmed Ally amesema kwamba goli moja kwa Young Africans waende nalo wakafuzu na wenyewe waende robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hii inamaanisha nini?
Mimi mambo ya Yanga siwezi kuzungumzia tena.
Msemaji,
Yanga hayupo kwenye mashindano, siwezi kumzungumzia mtu kama huyo.
Yanga ni nani kwani?
Tunaongea na kitu kingine kabisa. Unaongea na giant mkubwa zaidi. Kwa taarifa yako, Simba leo kitendo cha kuvuka leo, wiki ijayo baada ya kucheza mechi nyingine au mwezi unaofuata tunaenda nafasi ya tatu. Kwa taarifa yako, timu namba 3 kwa ubora barani Afrika. Ina namba 7 lakini tunaenda kwenye namba 3 kwa timu ya ubora. Hii ni timu bora, imeenda mara 6 mfululizo robo finali, kila bingwa pamoja na shirikisho, yaani mashindano yote kacheza. Na kwa taarifa yako, ndio timu ambayo kila mechi imescore goli.
Mechi umeionaje mchungaji?
Mechi ilikuwa tafu na Simba kashinda. Hiyo ndio kwa kifupi ndio hilo. Ila tunamshukuru Mungu, maana haya tuliomba kwa Mungu kwamba Simba ifanye vizuri na Simba iweze kuongoza kundi, na bahati nzuri imefanya hivyo.
Kipindi cha kwanza mkupata magoli
Kwa ujumla ukiangalia Simba jinsi wanavyochezeshwa na mwalimu wao au plani ya mwalimu si kama mnavyofikiria nyie, ni plani ambayo haieleweki. Hata wachambuzi wengi hawaelewi plani ya Simba. Plani ya Simba haieleweki. Hata ukiangalia leo hapo mfumo utauelewa leo, lakini ndio Simba imeshinda. Mwalimu wa Simba na kocha wa zamani wa Mamelodi wamesomea kwenye chuo cha Liverpool. Ni watu wa matokeo, sio watu wa kuwafurahisheni.
Kwa hiyo ndio maana ubaya ubwela.
Hii ndio dhana kubwa tu tunawaambieni, ndio Simba peke yake safari hii, Simba yenye mchungaji na itafanya mambo makubwa barani Afrika, hamtaamini. Asante sana.
Hii inaitwa bana tembea.
Kwa ujumla hii mechi ya leo imeisha, ila wana Simba wamefurahi bana, wameongoza kundi, tumeongoza kundi, kila mechi tumefunga goli. Baya zaidi, moja kwa moja tunaenda nusu fainali, robo fainali tukiwa tunaongoza kundi. Hii ni heshima kubwa ambayo siku nyingi mara ya mwisho tunaongoza si kundi tukiwa klabu bingwa barani Afrika. Safari tumeongoza kundi tukiwa shirikisho. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba Simba huku shirikisho kafanya vizuri na klabu bingwa kafanya vizuri.
Leo Che Malone Fondoh hajafanya kosa lolote.
Mchezaji mkubwa lazima akosee. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Au tisa huyo Kapela wao wanamsema Kapela. Mimi nakwambia tena, Mpanzu mmoja sana na Kapela kama wanane. Kwa hiyo ujio wa Mpanzu Simba ulistopisha mipango mingi sana ya uongozi kuongeza wachezaji wengine katika usajili. Mpanzu ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mimi nadhani atamfaidi zaidi kwenye hatua inayofuata ya robo kwenda fainali.